Nitakapofika Uarabuni nitaitwa Yakub. Nitapoenda bara la Ulaya au Amerika nitaitwa Jacob. Nitaporudi Afrika kwa Waswahili wenzangu nitaitwa Yakobo. Leo ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka 2018, nao furaha kukaribisha kwenye dondoo za magazeti yetu HabariLeo pamoja na Daily News. Kama kawaida yetu tunaanza na msamiati, ambapo kwa siku ya leo tuna neno mina. Kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, neno hili lina maana ya ugonjwa unaosababisha mtu kutoka na damu puani. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Tukianza na gazeti letu la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, ambapo leo ni toleo la Afrika Mashariki. Kuna habari kubwa ambayo inasema mambo 10 makubwa serikali ya Magufuli. Basi habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine pia inasema wenye viwanda vya dawa EAC wataka kulindwa. Habari hii inapatikana basi ukurasa wa 3. Habari nyingine pia inasema Waitara Kalanga kuapishwa bungeni leo. Usikose nakala yako katika ukurasa ule wa 3. Habari nyingine pia inasema Tanzania Rwanda zadhibiti uhalifu mpakani. Habari inayopatikana ukurasa wa 3. Tukigeuza nyuma katika ukurasa wa michezo, kuna habari inasema Simba shughuli imekwisha. Unataka kujua ni vipi imekwisha? Basi usikose nakala yako basi ukurasa ule wa 23. Habari nyingine inasema Odinga kushuhudia Gor Mahia ikivaa Everton. Usikose nakala yako usome kwa undani kabisa habari hii. Habari nyingine pia inasema uchaguzi Yanga ni lazima. Hii ni kwa mujibu wa TFF. Tukimalizia katika habari za michezo, kuna habari inasema Messi kuikabili Inter mabingwa Ulaya. Habari inapatikana ukurasa wa 22 wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tukichukua gazeti la Daily News, the National Newspaper, habari kubwa katika ukurasa wa mbele inasema usafiri wa treni ya umeme kuanza rasmi Disemba mwakani. Usikose nakala yako upate kufahamu kwa undani zaidi habari hii. Habari nyingine inasema Tanzania yang'ara kwenye vita dhidi ya rushwa. Ukimwona muuza magazeti mwambie kupatie nakala yako ya Daily News, the National Newspaper, upate kufahamu undani wa taarifa hii. Habari nyingine pia inasema nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zanufaika kuanzishwa vituo 13 katika mipaka yao. Unataka kufahamu ni vituo vipi hivyo, usikose nakala yako ya Daily News, the National Newspaper. Habari nyingine pia inasema shule za Tanzania na Kenya kunufaika na mradi wa usafi wa maji na mazingira. Tukiguza katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News, the National Newspaper, kuna habari pia inasema Zahera atamani dirisha dogo kufunguliwa haraka. Unataka kufahamu basi usikose nakala yako. Habari nyingine inasema huku Simba ikipata safu mpya ya uongozi, TFF yatangaza tarehe ya usajili Yanga. Basi usikose nakala yako. Habari nyingine pia inasema Simbu aomba radhi wa Tanzania kwa kushindwa kumaliza New York Marathon. Unataka kufahamu ni kwa nini kumaliza New York Marathon? Usikose nakala yako gazeti hili la Daily News, the National Newspaper. Habari nyingine pia inasema JKT Don Bosco pamoja na Lioness zatetea ubingwa NBL. Hii ni ligi ya taifa ya kikapu. Basi leo ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka 2018, asubuhi nzuri kabisa, nipende kutakia siku njema ya kazi, kwenda kwenye kutafuta. Nasema hapa kazi tu. Asante sana.